Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru wachezaji wenzangu kwa ushirikiano wao mpaka kupata hatua hii ya kutokea mchezaji bora na pia wao kupata ushindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa Faridi,
Mchezo kwa ujumla umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kusema kwa mchezo wa nusu finali ulikuwa mgumu kwa upande wetu, ulikuwa sio rahisi. Mwenyezi Mungu kafanikiwa, tumepata goli, alhamdulillah.
Muda
Mnaelekea kwenye fainali sasa ya kucheza na Azam. Labda nyinyi kama wachezaji mnaelekea kule na Babati mkiwa na hamasa gani kwenye mchezo wa fainali?
Sasa kwa sasa tunaendeleza kumaliza michezo yetu tatu, alafu baadaye ndio tutakuja mchezo wa finali. Kwanza tunamaliza michezo yetu mitatu ya ligi, alafu hizo plani za finali mwalimu ndo anajua.
Mudathir, umekuwa mchezaji bora wa mchezo katikati ya kiwanja, umekabiliana na Morris Chukwu, Duke Abuya, Kelvin Nashon, viungo wagumu kwelikweli kwenye aina ya mpira ambao wanacheza. Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakabili nayo kuibuka kinara mchezo?
Ilikuwa sio swala dogo, ilikuwa ni swala kubwa na ni maelekezo tu ya mwalimu kwamba leo muda nataka ukae hapa. Kwa hiyo nimekaa nilipotaka mwalimu, nimepata riski ya kuchaguliwa mchezaji bora.